Vyovyote iwavyo, kuweni mawe au kuweni vyuma. Kuweni mawe kwa ugumu, kuweni vyuma kwa nguvu. Nyinyi ni viumbe ambao mtakufa, mtaoza na mtafufuliwa tena kwa mara nyingine. Qul lahum ayuha rasul, sema kuambia wao ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kunu, kuweni, ayuha almushrikuna, enyi washirikina, in istata'tum, iwapo mtaweza. Vipi muwe? Hijaratan fi shiddatiha, kuweni mawe kwa ugumu wake, mawe kuweni mawe kwa ule ugumu wake, kama ilivyokuwa mawe magumu, basi nyi kuweni vile. Maana wewe vile ulivyo ukiminywa tu basi unaminyika laini. Sasa kuwa kama jiwe kwa ugumu, kuweni katika hali kama hiyo. Au kunu hadidan, au kuweni vyuma, fi quwwati, kwa nguvu yake kilivyo chuma kilivyo kina nguvu strong. Wanajua Allah anaongea na watu ambao vitu hivi wanavitambua vyema, wanajua jiwe lilivyo. Na Waarabu ardhi yao mawe mawe kweli kweli, si mchezo. Halafu vyuma ndo silaha zao wanazitumia kupambana na maadui zao wao kwa wao. Kwa hiyo wanajua umadhubuti wa chuma kukitumia kwenda kumpiga adui, wanatambua vyema. Basi kuweni mawe kwa ugumu, kuweni vyuma kwa umakini na nguvu, kuweni katika hali hiyo. Walan tastati'u dhalika, na kamwe hamtoweza kuwa hivyo. Sasa ikiwa nyinyi mnajiuliza kwamba si tukiwa hivi tulivyo mifupa tena tuliooza tukawaunga mtupu, vipi tutafufuliwa? Tazameni jiwe, tazameni chuma, pamoja na udhubuti wake, jiwe linakuwaje? Chuma kinakuwaje? Nani kaleta chuma? Nani kaleta jiwe? Nani? Sasa kama nyinyi hamwamini hilo, basi kuweni mawe au kuweni vyuma, ikiwa mtaweza. Never and ever, hawatoweza kuwa mawe wala hawatoweza kuwa chuma. Walan tastati'u dhalika, na kamwe hamtoweza kuwa hali hiyo. Allah na challenge kwa kauli zao za ufidhuli kwa Mola mtukufu aliyeumba, kwa kiumbe mtukufu aliyemtuma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni kiumbe kingine chochote, ukiacha jiwe, ukiacha chuma, kuweni nyie kiumbe kingine chochote. Au khalqan hakadha binakra, au kiumbe kingine chochote, mimma yakburu fi sudurikum, katika viumbe ambao nyinyi mnaona ni vikubwa na madhubuti katika nyoyo zenu. Nyoyo zenu zinadhania kwamba hivyo ni viumbe vikubwa na madhubuti kweli kweli, basi kuweni mfano wa kiumbe aina hiyo. Fasayakuluna, na punde watasema, man yuiduna, haya ni nani ambaye atakaye sisi turejesha tena kwa mara nyingine baada ya kuwa katika hali hiyo? Qul lilladhi fatarakum awwala marra, sema Muhammadi, atakaye kurejesheni nyinyi kuwa katika hali yenu ya mwanzo mlikuwa nayo baada ya kuwa hali hiyo ni yule aliyekuumbeni tangu hapo awali. Kafiri kapita katika ardhi, kaona alichoona, na huko anaambia mtu ukifa utafufuliwa na utalipwa. Kaushika mfupa kautazama, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, hivi nani atakawisha mfupa huu? Nani atakaweza kuleta uhai tena mfupa baada ya kuwa ushachakarika ushaoza? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, anaambia mjibu, mwambie wewe bwana, si mwingine aliyofanya uwepo na kisha akasema akafanya usiwepo, ndiye ambaye atakafanya uwepo tena kwa mara nyingine. Ameweza vipi kufanya uwepo kisha akaondosha, ashindwe kurudisha tena? Ni kitu simple kabisa. Kwa hiyo kulilladhi fatarakum awwala marra, sema atakaye kurejesheni nyinyi tena kwa mara nyingine ni yule ambaye aliyekuumbeni tangu mara ya mwanzo.
Mlikuwa hampo mkawepo, kwani amekuumbeni nani? Yule aliyekuumbeni mwanzo ndiye atakaye kurejesheni kwa mara nyingine. Fasayunghidhuna ilayka ru'usahum, basi punde hivi watakutikisia wewe vichwa vyao, watatikisa vichwa vyao kwako wewe. Wayakuluna, na wakisema matahu, wanasema matahu istibadan bihadha, kuonyesha jambo hili haliwezekani. Matahu, basi lini? Basi hiyo lini? Hata kifikia hicho kiyama sisi tunatufufuliwa tu katika hali nyingine. Lini? Matahu. Qul, Muhammad anaambiwa sema kuambia hao, asa an yakuna qariba, hiyo saa ya kiyama au muda huo, basi punde, muda si mrefu. Hadithi nyingi sana mtu anasema bu'ithtu anna wasaa kahataini, mimi nimetumilizwa na kiyama kama unavyoona hivi, hataini, vidole vyake akavishika pamoja hivi vilivyokaa hivi, basi hivi ndivyo ilivyo kiyama kesho. Basi elewa kiyama kesho. Tusema kesho ya kesho kutwa ya masaa 24, hesabu yako sio hiyo. Wa inna yawman inda Allah ka alfi sana mimma ta'udun, siku moja ya Allah kwenu nyinyi ni kwa miaka 1000 ambayo mnahesabu, ndio siku moja hiyo. Sasa jiulize, tangu alipokuja Nabii Muhammad sallama na ameondoka, hiyo kesho ishafika? Kwa hesabu hiyo ishafika kesho, na haiko mbali Muislamu. Qul asa an yakuna qariba, sema huenda hiyo haiko mbali sana, iko karibu sana. Au kunu khalqan akhara, au nyi viumbe nyinyi, enyi makafiri, enyi wapingaji nyinyi, enyi mliojifanya hamnazo katika maisha yenu, katika akili zenu, kuweni kiumbe kingine kabisa. A'dhama minhuma, kiumbe ambacho ni kikubwa zaidi kuliko jiwe na chuma. Kunu au kunu khalqan akhara, au kuweni kiumbe kingine a'dhama minhuma, kiumbe ambacho ni kikubwa zaidi kuliko jiwe na chuma. Mimma ya'dhumu fi sudurikum, katika vile ambavyo mnavihisi nyinyi kupitia katika vyenu kwamba ni vikubwa zaidi. Basi kwa fikira hiyo mlikuwa na nyinyi, basi kweni hivyo. Fa inna Allaha, basi Allah tabaraka wa taala, vyovyote mtakavyokuwa, muidukum kama badaakum, atakurejesheni kama alivyokuanzisheni kwa mara ya mwanzo. Fa inna Allaha muidukum kama badaakum, Allah tabaraka wa taala atakurejesheni kama alivyokuanzisheni kwa mara ya mwanzo. Wa muhyikum, na atakuhuisheni, atakupeni uhai, kama khalaqakum awwala marra, kama alivyokuumbeni mara ya mwanzo. Hakuna shaka yote katika hilo, hofu yenu nyinyi. Fasayaqulu haulai almuaniduna, watasema hao jamaa wakorofi wenye viburi vya ajabu, man yuiduna ahyaa baada mautina, ni nani atakaye tufanya sisi kuwa hai baada ya kufa kwetu? Watahoji hivyo, ni nani ambaye atakaye tufanya sisi kuwa hai baada ya sisi kufa kwetu? Qul lahum, sema kuambia wao, yuidukum alladhi khalaqakum, atakurejesheni yule aliyekuumbeni, awwala marra, mara ya mwanzo, ala ghairi mithalin sabiqin, tena amekuumbeni pasina kuwa na mfano hapo kabla. Hakutazama pahala popote, akakuumbeni mkawa hivi mlivyo. Leo mmeondoka mkaoza. Je, aliyekuumbeni pasina kuwa na kigezo na mfano kabla ashindwe kurejesheni katika hali hiyo hiyo mliokuwa nayo? Hivyo kama kweli nyinyi mwanadamu mliopewa akili sio ndo wazimu, si machizi, akili yenu haikuelezeni mkafahamu hilo? Fasayuharrikuna ruusahum sakhirina min raddika alaihim, watakutikisia wewe, watatikisa vichwa vyao, sakhirina, hali ya kuwa wakidogesha, wakidharau, Min raddika alayhim, kutokana na jawabu lako kwa jibu wao. Wayakuluna, na watakuwa wakisema, mustabidina, hali ya kuwa wakiona jambo hilo haliwezekani, liko mbali kabisa. Mata hadhihi al-i'ada, lini huku kurejeshwa kuwa katika umbile tena baada sisi kuoza, lini? Qul lahum, sema kuambia wao, la'allaha qariba, jambo hilo bwana haliko mbali, lipo karibu sana. Jambo hilo haliko mbali, lipo karibu sana. Jiulize, man anta, wewe ni nani? Waman wakana faukaka, na alikuwa juu yako kabla yako ni nani? Na yuko wapi? Wa aina huwa, yu wapi sasa hivi? Fantasib, naomba nijinasibishe, jipe nasabu yako. Haya, we Muhammad ibn Ali ibn Hassan kadha wa kadha, hem jiulize huyo baba yako ambaye ni pengine ni Ali yuko wapi? Baba yako ambaye pengine ni Hassan yuko wapi? Yuko wapi? Wote wameelekea wapi? Wewe utabakia? Haubaki, Sheikh. Haya maisha ni mzunguko. Umekuja hapa duniani hukai milele, umeletwa kwa lengo maalum, na ukicheza na hii dunia umekula hasara mwenyewe, si mwingineyo. Wewe ndiyo ulioidhuru nafsi yako. Kullu man kutiba an yujada fi hadhihi dunya fala budda min an yamurra ala khamsi almarahil, kila ambaye amewajibishwa awepo katika ulimwengu, basi ni lazima atapita steji kuu tano. Marhalatu ruh, step ya kwanza ni hali ya kiroho. Umekaa tumboni kwa mama yako, uko pale. Ukitoka hapo sasa bado una step nyingine, unakuja hapa duniani, marhalatu dunia, marhalatu rahim, utapita katika tumbo la mama. Kwanza ulikuwa roho tupu, kisha utakaa kwenye tumbo la mama yako, kituo cha pili hicho. Wa marhalatu dunia, cha tatu ni hapa duniani. Step ya kwanza katika hali yako ya kiroho huko, ya pili sasa unaletwa duniani ukapita katika tumbo la mama yako rahimi, umekaa miezi 9 hapo, zaidi au chini kidogo, lakini umepita hapo tumboni. Cha tatu ni hapa duniani. Cha nne marhalatul qabri, utapita katika kaburi, barzakh, maisha ambayo hauko duniani wala huko akhera, baina baina. Kisha baada hapo sasa, na hapo ndipo unapojielewa wewe ni mtu wa aina gani wa mtu wa wapi, unajitambua kupitia maisha barzakh. Kisha kuna marhalatul qiyam, sasa maisha ambayo ni mawqiful qiyam, siku ya kiyama. Hapo ndio kwenye nanga yako wewe, hauna ujanja. Hizo ndio staji zako tano ambazo lazima uzipite, hauna jeuri juu ya hilo. Kwa hiyo laalla qariba, hiyo saa, hiyo muda wa kurejeshwa nipo karibu zaidi. Fa kullu ma huwa qaribun, kila ambacho kinakuja basi kipo karibu. Fa kullu ma huwa atin qaribun, kila ambacho kinakuja basi kipo karibu. Hofu yako nini wewe? Allah tabaraka wa taala sasa anaelezea wasfu hiyo siku, siku ambayo wao wanaiulizia, wanaona kama haiwezekani, haipo. Sasa Allah anataja mazingira ya siku hiyo, itakuwaje kwa wewe mkaidi, kwa wewe unaopinga, itakuwaje? Anasema yauma yad'ukum, yauma yad'ukum, hiyo siku ya kiyama ndo siku ambayo nyinyi atakuiteni Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yad'ukum, siku ya kiyama ndo siku ambayo Allah atakuiteni nyinyi, fatastajibuna bihamdi, nanyi mtaitikia siku hiyo, mtaitikia kwa kumshukuru na kutii, tena utiifu wa hali ya juu. Mtamuitikia tena mwitikio wa utiifu wa hali ya juu.
Na mtaanza kujiuliza, lakini baada ya kwamba mnachoambiwa basi spidi na haraka sana. Mkitoka kwenye makaburi yenu mkielekea huko, tokeni, watu wanaondoka. Mpulizo unapulizwa, dunia inatikisika. Mpulizo wa pili, kila kilichopala kinaondoka kwenda katika sehemu maalum. Iwapo mlima unakwenda kwa spidi kubwa, seuze wewe mwanadamu ndo kabisa utatoka katika sehemu uliyokuwepo tena kwa spidi kubwa, ukikimbilia sehemu unatakiwa uende bila hofu yote, utaitikia kwa utiifu wa hali ya juu. Yauma yaduukum, siku ambayo Allah atakuiteni, fatastajibuna bihamdihi, mtaitikia siku hiyo kwa kumshukuru Allah. Kweli imekuwa kama ilivyosema, ndio siku hii na imefika. Man ba'athna min marqadina, nani aliyotutoa katika sehemu yetu kwa tumelala? Nani? Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Subhanallah. Watasema haya ndio ambayo tuliahidiwa huko nyuma na Allah mwingi wa rehma. Wamesema kweli mitume, kwa tukiwapinga sisi. Leo anasema nakubali, hakatai. E muumini, kama wewe umeshindwa kuwa na yakini kabla hujafa kwa maneno haya matukufu ya Allah Qur'ani, basi subiri upate yakini sambamba na kafiri siku ambapo jicho lako litakodoka. Ikupatie yakini hapo, lakini basi tena yakini haitokusaidia tena. Yakini yenye kukufaa na kukusaidia ni yakini unaipata leo hapa kabla hujafumba jicho, uhai. Yakini hii ndio itakayokufaa na kukupaisha kupata daraja kubwa mbele ya Mola wako mtukufu siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto. Hiyo sio yakini baada ya kufa au kufufuliwa, hakuna kitu Muislamu. Watajibu tena kwa khushui kubwa na kwa unyenyekevu, tutasema sio wale. Jamani, hapa duniani jamani, tunashuhudia na kuona, hatujifunzi maisha tulikuwa nayo haya. Utamwona kiumbe mkorofi sana, yani jeuri, yani kwa namna alivyo anavyojihisi na nguvu alizokuwa nazo za kiutawala pengine, au mali au siha au afya yake aliyokuwa nayo. Siku sasa anapotiwa mbaroni, akiambiwa tu anatii, hana ujanja, kaa takaa, simama atasimama, nenda atakwenda. Yani amekuwa mtiifu wala juu, amekamatwa katika sehemu ambayo hana ujanja. Sasa ikiwa mwanadamu tunafanya na hivi na haya tunayaona, naambieni kwa Mola mtukufu aliyetuumba sisi sote itakuwaje? Ni jambo jepesi, simple kabisa. Watadhunnuna illa bithum illa qalila. Watadhunnuna, neno dhanna ni katika maneno ya Kiarabu ambayo yanakuwa yanachukua sifa mbili au maana na kinyume chake. Yako mengi haya katika lugha ya Kiarabu, likiwemo dhanna. Dhanna kwa maana ya kwanza ambayo wengi tunaitambua ni maana ya dhanna kutokuwa na yakini na jambo, lakini dhanna kwa maana ya kinyume chake ni yakini. Wama adhunnu saa qaima, yule kafiri anasema sitarajii, sidhani, hana kabisa uhakika. Lakini hapa watadhunnuna illa bithum illa qalila, nanyi mtayakinisha ya kwamba hamkukaa katika maeneo hayo mliolala, illa qalila, ila mmekaa muda mdogo sana. Watadhunnuna, nanyi mtayakinisha, illa bithum, hamkukaa illa qalila. Hakadha satamutuna kama tanamuna, mtakufa kama mnavyolala. Wasatubuathuna kama tastaiqidhuna, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Umelala wewe saa mbili mbili hivi na uchovu wako, na hukuwa na nia kulala, lakini ghafla usingizi kwa kushika, unashtukia adhana mara ile hii, unahisi kwamba umekaa muda mdogo sana, adhana. Ndivyo utakavyodhania wewe hivyo, na hapa ndivyo unavyochukulia hivyo. Huamini bwana, muda bado umelala sasa hivi. Ndugu yangu, unapolala ile fahamu ya kuweza kuchunga wakati haipo tena. Kwa hiyo mahesabu kwamba sasa hivi muda unakwenda huna.
Kwa hivyo wewe utakaposhtuka unakumbuka tukio ulilofanya pale mwanzo, unaona ni muda mfupi tu. Kwa hiyo unaona mbona sijakaa muda mrefu? Kumbe hapana, hukuwa unajua kinachojiri. Ndio haya ambayo waliolala ndani ya makaburi yao kwa muda huo watakaolala, siku wanapoinuliwa sasa, mtu anaona kama amekaa muda mdogo sana, hana kumbukumbu tena ya muda zaidi ya siku ile ambayo yeye alikuwepo duniani au alipokuwa yeye ndo anakwenda, ndio anahisi kakaa muda mchache sana, kumbe amekaa muda mrefu sana, lakini haelewi. Na wakati wewe ukilala, yale ambayo yanajiri kwenye usingizi wako hakika hujui muda. Wewe unaona upo tu, una magharibi ya roho, tafrani zimekushika, lakini saa ngapi sasa hivi? Taimu hujui. Wewe unaona upo tu, yale mazingira wala hujui taimu. Ndio mazingira ya mtu ambaye duniani hapa anaondoka, anaishi katika maisha ya barzakh. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Watadhunnuna illa bithum illa qalila, na mtayakinisha ya kwamba hamjakaa nyinyi illa bithum, ai ma labithum, id bi maana ma illa bithum illa qalila, hamkukaa nyinyi ila mmekaa muda mdogo sana. Yuidukumullahu, Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye atakaye kurejesheni nyinyi, yauma yunadikum, siku atakapokuiteni nyinyi, ila ardhi almahshari, kwenye ardhi ya mkusanyiko. Ardhi ya sio hii tuliyokuwa nayo. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat, siku ambayo ardhi itageuza sio ardhi na mbingu itakuwa sio hii. Kwa hiyo ila ardhi al-mahshari, sio ardhi, ardhi ya mahshari. Ardhi kama nasema nyinyi mko mmetulia juu yake. Sasa ardhi ya mahshari sio ardhi hii ambayo Allah atakuiteni katika ardhi hiyo. Fatastajibuna munqadina liamrihi, mtamwitikia Allah hali ya kuwa mkitii amri yake, mkiheshimu amri yake. Hamidina iyahu, mkimshukuru na kumpongeza na kumsifu. Da, kweli aliyesema ndo haya tunayathibitisha na kuyaona. Hamidina iyahu watadhunnuna annakum ma makathtum fil ardi illa zamanan qalila, nanyi mtayakinisha kwamba nyinyi hamjakaa katika ardhi isipokuwa mmekaa muda mdogo sana. Mtayakinisha kwamba nyinyi hamjakaa hata kidogo katika ardhi hii isipokuwa mmekaa muda mdogo sana. Hivyo ndivyo mtakavyokuwa nyinyi, lakini kumbe hapana, mmekaa zaidi ya muda huo. Qul, sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza hekaya inayohusu wapinzani makafiri wasiomtaka Mola mtukufu na kuelezewa mazingira ambayo watakuja kujiri kwao, na wao watakuwa sio kama walivyo hivi sasa, watakuwa watiifu hali ya juu, wakiwa tayari wameingia katika mtego ambao hawezi kutoka tena. Hata akiomba kurudi harudi tena, iwe sekunde moja hapewi muda huo. Baada ya kutoa maelezo hayo, sasa anarudi anageuka kwa waumini, sasa anamtuma tena, anamwelekeza na mtume wake aliyemtuma kwa ajili yetu sisi, kaa vyema, waeleze na zidi kuwafahamisha waja wema watiifu waumini ambao wanaofanya kazi kama yako hii ya kuwalingania watu kama wakuja kwangu, basi waambie maneno haya, isipelekee dawa yao ikashindwa kufika kwa hawa, wakashindwa mafanikio, badala yake sasa ikawa sasa tafurani badala kuwa mafanikio. Muongozo kidawa. Tumeelezwa sifa za hawa walivyo na ukaidi wao, lakini vipi tuwalinganie kuja kwa Allah? Sasa Allah tabaraka wa taala anatoa muongozo, kaifa naduuhum ila Allah au ila ibadillah, vipi tuwalinganie kwa Allah tabaraka wa taala. Qul, Muhammad, sema kuambia nani? Liibadia, kuambia liibadi, kuambia waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme kauli au neno ambalo ni zuri zaidi. Qul liibadi, sema kuambia waja wangu, yaqulu, waseme. Jawabu ya talabi ya qul inakuja jawabu fil mudhari majzum.
Qul liibadi, sema kuambia waja wangu. Vipi? Yaqulu, waseme. Jawabu talabi yaqul, waseme nini? Lillati hiya ahsan, waseme neno ambalo ni zuri zaidi. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Waja wa Allah mwingi wa rehma ni wale ambao hutembea katika ardhi kwa unyenyekevu, wakiwasemesha hawa wasiomjua Mungu, wakorofi hawa, kauli za kisufaa, za kipumbavu, za kijinga, qalu salama, wao wanakuwa na kauli nzuri zaidi, hawana kauli kama za hao wasioelewa. Leo sisi kauli zetu sisi na hao wasiomtaka Mola, hao makafiri, au kwa lugha wanayosema waliopinda, wasio kama wewe, kauli yako na hao zinakuwa sawa sawa. Kauli fedhuli na wewe fedhuli, jeuri na wewe jeuri, kauli mbaya mbaya na wewe mbaya mbaya. Unaambia naam, hii nasihi inamwefaa kwa kuambiwa hivi. Msikilize Mola mtukufu anasemaje? Qul li ibadi, sema kuambia waja wangu, yakulu allati hiya ahsan, waseme neno ambalo ni zuri zaidi. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani huchochea baina yao. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani huchochea baina yao. Kwa hivyo wakisema wale maneno yasiyofaa, halafu na nyinyi mkapanda jazba, mkaona maneno ambayo yasiyoelekea, mkawaita kwa majina ambayo mnahisi ni munasibu, kweli mnasibu, lakini wewe kazi yako nini? Sikumuongoza urudi kwa Mola, lakini wewe ukaona mpa maneno na yeye, we kafiri, usisikia wewe, we korofi wewe, maneno kama hayo unamuelekezea mtu ambaye hakusikia na maneno ya ufedhuli, na unampa kuliko vile. Sasa kupitia mazingira hayo, shetani anapata mwanya wa kuchochea baina yako wewe na huyo, ikawa hakuna tena kuaminiana, bali sasa kusukumana maneno na hatimaye mapigano na vurugu na dawa ikawa imefeli. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani bana kazi yake ni kuharibu baina yao, yufsid, kwa maana anachochea kwa ajili kwa lengo la kuharibu. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, hakika shetani amekuwa tabia yake amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Shetani kwa mwanadamu ni adui ambaye yuko wazi kabisa. Waislamu, Sheikh Imamu katika mambo makubwa wa tafsir na anategemewa sana katika Sunna wal Jamaa, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika aya hii katoa mwelekeo mzuri sana kidawa. Asema hii bwana inawaelekeza waumini waliomjua Mola kweli kuvuna zaidi matunda kwa kazi ambayo Allah ametutuma, kwa sababu muumini yeye ndiye ambaye anayefuata nyayo zile zile alizokuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa manittaba'ani. Kwa wewe muumini ni mfuasi uliotukuka sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtazame Mtume sama na dawa na namna alivyokabiliana na makafiri na lugha zao, yeye alikuwaje? Hivyo wewe leo utamzidi Mtume katika dawa? Kiasi ambacho umeshindwa kuwa na maneno mazuri, unasema hii munasibu, kwani Mtume hakuwa na watu walikuwa wakorofi kuliko wale walikuwa leo. Tazama akina Abu Jahali, akina Abu Lahabi, tabban laka ya Muhammadi, anaambia umeangamia wewe Muhammad wewe. Manake lugha mbaya kwake yeye. Mtume kafanyaje? Kaambia wewe kafiri wewe, wewe ndio uliangamia. Kamjibu hivyo. Kwa hiyo tujiulize sisi tunasema Waislamu wana dawa, tunafanya kazi iliyotukuka, kazi ya wema waliotangulia. Hivi ndivyo walivyokuwa. Naam. Sherehe katika kitabu chetu ya aya hii yenye mwongozo mzuri Kaifa nad'u nnas ila alislam au ila aliman? Anasema qul wa qul, nasema ayuha rasul, ewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, liibadi, kuambia waja wangu, almu'minina bi, ambao wananiamini mimi, yakulu alkalima at-tayyiba, waseme neno ambalo ni zuri, indama yuhawiruna, pale ambapo wanapotokezea kujibishana na hawa wasiomwamini Allah tabaraka wa taala, waliokuwa kinyume na imani, waliokuwa kinyume na imani. Sasa ikiwa kafiri ambaye kinyume na imani uongelee lugha iliyokuwa nzuri, je, muumini mwenzio ambaye ni kama wewe mmekosana au anaonekana kupinda kukosea, lakini ni muumini si kafiri, je, huyu ndio iwaje? Min babi aula. Semeni kauli iliyokuwa nzuri. Wajitanibu alkalima asayia, na wajiepushe hawaumini waja wangu waniamini mimi, wajiepushe na neno baya au maneno mabaya, almunaffira, maneno ambayo ukiyasema yanafukuza, yanafanya nyoyo zisirudi kwa Mungu, zikimbie. Almunaffira, maneno mabaya ambayo yanamfukuza mtu na kuikubali imani, yanamfukuza mtu na kuwa tayari kumtii Mola mtukufu, yanamfukuza mtu na kwenye mambo ya kheri na utiifu. Maneno hayo usiyazungumze, yakamfanya aione dini inachusha. Usifanye hivyo. Bashiru wala tunafiru, waiteni watu kwa Allah, msiwafukuze. Lianna shaitana yastaghilluha, kwani shaitani yastaghilluha, hutumia mwanya na nafasi kwa hilo neno baya utakalozungumza, yeye ndio hutumia nafasi ya neno hilo. Fayasa bainahum bima yufsidu alaihim hayatahum, anafanya juhudi baina ya wao kwa yale ambayo yanaweza kuchafua na kuharibu maisha yao kwa ujumla, ad-dunyawiya wal ukhrawiya wal ukhrawiya, na mambo ya kiakhira. Inna shaytana kana lilinsani aduwan, haka shetani kwa binadamu ni adui, wadhiha aladawa, tena mwenye adui ulikuwa uko wazi kabisa. Fa alayhi, basi ni wajibu kwake huyo mwanadamu an yahdhara minhu, atahadhari sana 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 na huyo ibilisi. Kila penye mwanya ambao atampa nafasi ibilisi kutumia mwanya huo, basi yeye auepuke. Akiruhusu mambo yote yataharibika. Muislamu kuwa na tahadhari na jambo hili. Rabbukum a'lamu bikum. Sasa Allah anazidi kutuweka wazi, anatujenga yakini tumuelewe Allah. Eh Bwana, billahi alaikum Waislamu, nakuwapieni, iwapo mtu atamuelewa kweli Allah vyema, basi anakuwa na utulivu mkubwa sana. Yakini ikimkaa, basi kwa nini awe na pupa? Kwa nini aghadhibike? Kwa nini afike huko? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'min bihadha alhadithi asafa. Allah anamwambia mtume wake, huenda wewe sasa unajiangamiza kwa soneko kubwa. Kwa nini hao hawaamini? Hakuwa na jazba, lakini ile anaumia watu wake hawaamini ukweli huu, tatizo lao ni nini? Ile kusoneka mpaka anafika pahala sasa anakaribia kujiteketeza, ambia hapana, limiti yako wewe haifiki huko, si wajibu wako kuwafanya waongoke. Wewe fikisha tu jumbe. Ndo haya tunayoambiwa hapa sasa, rabbukum a'lamu bikum, Mola wenu mlezi aliyekuumbeni ndiye ambaye anajua zaidi kuliko nyinyi kwamba huyu ataongoka na huyu aongoki. Anajua Allah, wewe hujui maskini ya Mungu. Wewe kazi yako fanya kazi ya dawa, isifike pahala sasa unahukumu haliamini korofi, ukaanza kusikia maneno ya ajabu ajabu na kuonekana una hasira zaidi na yeye. Hapana, hapana bwana wewe shekhe, wewe tarajia malipo kwa Mola.
Kuwa na ikhlas, muombee, msikitikie, lakini usitoke katika nje ya mstari. Rabbukum, Mola wenu Allah, mlezi muumba wenu, anayekuumbeni nyie na wao, anayekuleni nyie na wao, a'lam bikum, anajua zaidi kuliko mnavyojua nyinyi. Papara ya nini? Kwani yeye haoni hao akawaangamiza mara moja wakatokomea kwa sipo duniani? Hawaoni? Mbona naona vizuri, na yeye ndio aliyeumba. Sasa wewe papara ya nini? Ulimwengu si wako, wewe mwenyewe umeletwa tu hapa. Fanya kazi kwa utaratibu ulielekezwa na huku Mola wako ukimuomba na ukimtarajia mafanikio katika hilo, uone namna Allah anavyokuletea mafanikio katika maisha yako na jamii iliyokuzunguka. Kwa nini wewe uwe kinyume na utaratibu wa sheria? Rabbukum a'lam bikum in yasha yarhamkum, akitaka Allah atakurehemuni, wa au in yasha yu'adhibukum, na akitaka Allah atakuadhibuni. Atakurehemuni iwapo mtaamini na mkafuata njia sahihi, basi msio na wasiwasi. Allah hii katika mashiati yake atakupeni rehema zake, na akitaka iwapo nyinyi hamkutaka kutii, basi atakuadhibuni kwa kadiri ya madhambi yenu mliyofanya nyinyi. Wama arsalnaka alaihim wakila, nasi hatukukutuma wewe Muhammad dhidi ya wao kwamba wewe sasa umetumwa wakila. Haujapelekwa wewe wakila, ndio msimamizi wao, tegemeo lao wao kwao. Wewe ni tegemezi kwao, utegemewe? Hapana, hukupelekwa kwamba wewe ndiyo tegemeo lao wao. Wewe umetumwa ni mjumbe, fikisha, elekeza. Wewe hukupelekwa kwamba uwe ni wakili kwa maana ya mlinzi. Bila wewe hawa, wewe ndio utakaofanya hawa wasiadhibiwe au wapate rehema. Hukupelekwa kwao ikiwa wewe umepelekwa kama ni mlinzi au mtetezi wao. La. Anasema rabbukum, Mola wenu, ayuha nnasu, enyi watu, a'lam bikum, yeye ndo anayekujueni sana, anajua a'lam, anajua zaidi kuliko nyinyi. Fala yakhfa alayhi minkum shay, hakuna chochote ambacho kwake kitafichikana. In yasha an yarhamakum rahmakum bi an yuwafikakum lilimani, akitaka Allah atakurehemu nyinyi kwa kupeni rehema zake kwa kule kuwafisheni nyinyi kwenye imani, wal amali salih, na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Wa in yasha yu'adhibukum adhabakum bi an yakhdhulakum anil imani, na akitaka atakuadhibuni yeye Allah adhabu yenu ambayo itakayekuwa ni sababu nyinyi kutolewa na kuvushwa kwenye imani, mkanyimwa imani, mkatelekezwa imani. Wayumitukum alal kufri, na akakufisheni hali ya kuwa nyinyi makafiri. Haya yote hayapo katika miliki ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ba'athnaka, hajakutume Muhammadi ayuha rasul, we mtume, alim kwa wao, wakilan, kwamba wewe ndio mtetezi wao, wewe ndio mlinzi wao. Tujabiruhum alal imani, kwamba wewe unawalazimisha, kwamba wewe ndio mwenye kuwalazimisha kwa force. Hajakutuma kwamba wewe ni mwenye kuwalazimisha wao kwamba lazima waamini. Watamnahum min alkufri, kwamba wewe tumekutuma ili wazuie wasio makafiri. Wewe si kinga yao kuwa makafiri, wala wewe sio njia yao kwamba wao waamini. Njia Allah ameshaweka na wewe ni sababu tu, fanya kazi tu kama uliotumwa. Watuhsi alaihim a'malahum, na wewe ukawa unadhibiti matendo yao wao. Hii si kazi yako. Innama anta muballighu anillahi, wewe unafikisha kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma amaraka bitablighihi, yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha uyafikishe. Hayo ndiyo ambayo umetumwa nayo kwayo. Kwa hiyo fanya lile ambalo umeelekezwa, hakuna zaidi ya hilo. Hukutumwa wewe, wewe ndiye ambaye umfanye mtu aongoke au mfanye mtu apotee. Hukutuma kwa lengo hilo wewe. Wewe unafikisha kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeelekea akatii basi, na ambaye akuelekea huko si jukumu lako wewe. Kazi yako ni kufikisha kile ambacho Allah amekutaka ufikishe. Wa rabbuka a'lamu man fi samawati wal ardi, na Mola wako mtukufu anawajua zaidi wale waliokuwa mbinguni na ardhini. Wa rabbuka, na Mola wako mlezi Allah, a'lamu, ndiye anayewajua zaidi, biman, wale waliokuwepo, fi samawati wal ardhi, mbinguni na ardhini, anawajua vizuri zaidi nani ndiye nani siye, nani atakuwa nani hataunga. Hiyo si kazi yako, anajua Mola. Wewe kazi yako ni kufikisha. Sasa ikiwa huyu kaandikiwa kuto kuongoka, wewe kwa nini uwe na lugha hizo? Kwa nini uumie kiasi hicho? Fanya kazi yako ya dawa tu basi, msikitikie, muombee sana, umia, lakini usifike pahala ukajiangamiza kwa ajili yake yeye. La, walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, pia sisi tumewafadhilisha baadhi ya manabii kwa wengine. Ikiwa manabii tumewafadhilisha, hawa wanadamu wengine wakaenda kuwaje? Wa ataina Dauda zabura, na kwa hakika tumempa Daudi kitabu cha Zaburi. Hakupewa ufalme, kaja kapewa mwanawe, lakini yeye alipewa kitabu cha Zaburi. Hiyo ni miongoni mwa sampul ambazo Allah anaonyesha namna gani yeye ndo anaamiliana vizuri na waja wake na anajua vizuri huyu anafaa hichi, yeye ndo anayefaa, ndo Allah. Wewe si kazi yako hiyo, si Muhammad anambe peke yake, na mimi na wewe ambao ni wafuasi wa Nabii Muhammad sallama tunaelezwa hayo tuweze kuyaelewa na tuweze kufahamu. Wa rabbuka ayuha rasul, na Mola wako mlezi ewe Mtume Muhammad sallama, alam bikulli man fi samawati wal ardi, anajua zaidi, anawatambua zaidi wale wote walio mbinguni na ardhini. Wa alam bi ahwalihim, anajua mazingira yao, wa bima yastahikuna, na yale ambao wanastahiki anajua zaidi. Walaqad faddalna ba'd al-anbiya ala ba'dhin, na kwa hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kwa wengine, bikathrati iltibai, kwa kuwaletea wafuasi wengi zaidi dhidi wengine, wa biizal kutubi, na wengine kwa kuwateremsha kwa na vitabu. Wa ataina Dauda kitaban huwa Zabur, na tumempa Nabii Daudi kitabu ambacho ni Zabur. Kwa hiyo haya yote Allah anasema kuonyesha kwamba yeye ndo anayejua mazingira ya waja. Lako wewe fuata njia. Na zuri zaidi ambalo tumeelekezwa muumini, tena Allah ametumia lugha nzuri sana, qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, sema kuambia waja wangu walioniamini mimi wakanifahamu mimi vyema, wawe na kauli nzuri vyovyote itakavyowezekana. Akatoa sababu kwa nini akasema hivyo Allah, inna shaitana yanzaghu bainahum, kwani shaitani kazi yake ni kuchochea baina yao. Yaani unapoleta kauli ambayo sio sahihi, chafu kwa mtu ambaye haamini au anaonekana mpinzani, basi unatoa mwanya kwa shetani kuchochea baina ya wako wewe na hao, dawa isifike, badala yake sasa mafsada akawa ni mengi zaidi kuliko manufaa, na hilo sio lengo. Na shaitani, inna shaitana lilkana lilinsani aduwwan mubina, na shaitani kwa mwanadamu ni kiumbe ambaye ni adui wa wazi ambaye asiyefichikana. Kwa hiyo tahadhari muumini kwa kila aina ya tahadhari, namna gani ufanye kazi hapa ulimwenguni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuonesha uzito wa jambo hili, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakwambia acha neno, hata ile kwamba umehamaki ukakasirika, umetoa neno mpaka ukaishiwa maneno, ukaona bora nikamate silaha sasa, ukakamata silaha unamuoneshea mwenzio, hatari sana. Mtume amekataza, kwani njia hiyo inampa mwanya ibilisi kuchezea na kuchochea mambo yakaharibika zaidi. Anasema hadithi ambayo iko ndani ya sahihi ya Musnad Imam Ahmad, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yushiranna ahadukum ila akhihi bisilahi. Mtume anasema, nakwambieni wallahi, asithubutu mmoja wenu kumuonesha mwenzake silaha, iwe ni silaha bunduki mtutu, au silaha kisu, au silaha panga, au mkuki, popote itakavyokuwa, Asimuoneshe. Na leo sisi ndio maisha yetu haya, jambo si jambo, umekasirika, unamuoneshea mwenzio kisu. Mke na mume ndani ya nyumba anagombana kwa hasira zao, mke kachukua panga, mwanamume naye twende. Haya yasifanyike. Ndio maana watu wanafika pale wanadhuriana. Njia hiyo inampa mwanya ibilisi kuchochea na kuharibu, kwa sababu lengo lao ni kuharibu tu, ni adui aliyeko wazi baina sisi. Fa innahu la yadri ahadukum la'alla ash-shaytana an yanzagha fi yadihi, hajui mmoja wenu, huenda shetani akatumia mwanya huo huo akajaribu sasa kuchochea kupitia kwenye mkono wake bwana huyo, fayaqau fi hufra minan nari, ikawa sababu ya yeye bwana sasa kuingia katika shimo la moto wa Jahannam kwa sababu ya silaha yake ambayo amemjaribu kumtishia mwenzie.